Good morning, media team. Kwa majina zangu mi naitwa Omosh Poa. Omosh Poa ndio patron Bunge la Wananchi Nakuru County na bado ni mwanasiasa katika sehemu hii ya Nakuru. Kuna vitu mbili ningependa leo niguzilie. Moja ikiwa ni mambo na bunge na mambo na vijana. Vile mnajua kila siku hii Kenya siku hizi iko katika kikundi cha vijana wenye wanainuka ili wapate nafasi ya kutetea nchi hii kupitia sauti yao, na hii kikundi inaitwa Bunge la Wananchi. Hii kikundi cha Bunge la Wananchi iko Kenya mzima. Nashangaa sana of late, hivi karibuni kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Bipartisan Talk, na hii bipartisan talk ulikuwa unakuta sisi kama vijana wa Bunge la Wananchi Kenya mzima, sisi kama sauti ya wanyonge, sisi kama wale watu wenye waga wanatumika na serikali na opposition, hakuna mahali tulialikwa na hakuna mahali tuliambiwa tuende hata tutoe maoni yetu kuhusu bipartisan. Ningesema hivi, mimi nasema hivi, serikali ya Ruto, sisi kama vijana, sana sana vijana ya bunge, unazunguka Kenya kila mahali ukishawishi vijana kuwa opposition ni mbaya, wasisikize vitu zenye opposition wanafanya. Unazunguka kila mahali ukiongea kuhusu mabaya ya opposition na unashawishi vijana washikane na wewe ili maongeo ya opposition isisikizwe. Naye hakuna wakati ulitoa mwakilishi ya vijana katika hiyo maongeo ya bipartisan. Kwa hivyo ni wewe Mr. Ruto, wacha kutumia vibaya vijana mbaya. Sisi kama Bunge la Wananchi Caucus Kenya mzima hatutakaa chini tuone vile nyinyi viongozi mnapeleka hii Kenya vile mnataka. Opposition, sisi kweli tunajua sisi ni watu wa opposition na sisi kama Bunge la Wananchi tuko hapa kukosoa mabaya ya serikali na ni haki yetu kwa kikatiba. Opposition leaders, wakati bipartisan ilikuwa ikiendelea, tulikuwa tuna expect mtuite kama mwakilishi wa bunge Kenya mzima, kama sauti ya vijana, ili sisi pia tutoe maoni yetu kwa zile vitu zenye mnaongea, hata sisi pia tuhusishwe. Hamjatuambia, hatujalezwa, lakini ikifika ni kuorganize maandamano, mnakuja kwetu sisi bunge la vijana. Serikali ikikuwa mahali ya kukosoa opposition, mnakuja kwetu na vijana. Hatutakubali tukae katikati tutumiwe na serikali na opposition. Sisi kama vijana na sauti ya bunge la wananchi Kenya mzima, tuna command, tuna demand tuwe included kwa kila kitu inafanyika Kenya hii, either ni opposition ama ni ya serikali. We demand hapo hivyo, hakuna cha tafadhali, mpaka tuhusishwe kwa kila kitu serikali inafanya. Ya pili, Mr. Gachagua, Mr. Gachagua, Deputy President as at now. We know wewe ni deputy president na kulingana na katiba ya Kenya uliapishwa kama deputy president. Why don't you behave like a deputy president of this Republic of Kenya? Mr. Rigathi Gachagua, tunajua Raila Odinga is already a brand. Raila Odinga is already a brand. And Raila Odinga is a brand everywhere. Kwani ni lazima ufanye shughuli zako ukitaja Raila Odinga? Huwezi tafuta umaarufu wewe kivyako kama Rigathi Gachagua upate maarufu bila kutaja Raila Odinga? Why always Raila Odinga? Raila Odinga kwanza sio age yako. Raila Odinga is already a brand. My friend, nakwambia hivi, Rigathi Gachagua, it is a high time you mind your talkings. Wacha kutaja Raila Odinga every now and then. Tafuta malezi yako, tafuta vile unaweza fanyia Wakenya kazi pasipo kutaja jina ya Raila Amolo Odinga. Mr. Rigathi Gachagua, unashinda umezunguka ukisema wewe ni mtoto ya Mau Mau. Nikuuliza je, Mr. Rigathi Gachagua, baba yako alikuwa Mau namba ngapi? Kwa ile list ya Mau Mau wenye wamejulikana kwa historia ya hii Kenya, Rigathi Gachagua, baba yako alikuwa Mau Mau namba ngapi? Na Rigathi Gachagua, babako alizaliwa mwaka gani ndio akuja apiganie nchi hii, ushinde umezunguka ukijiita mtoto ya Mau Mau. Rigathi Gachagua, kwani Kenya hii nani ajui babako? Nani ajui babako na nani ajui mahali ulizaliwa na mahali ulitoka? Wacha kudanganya Wakenya ukishinda umejiita mtoto wa Mau Mau. Babako haiko kwa list ya wenye walipigania nchi kama Mau Mau. Wacha kujibandika jina yenye uko. Tunajua babako, tunajua vile ulizaliwa, tunajua vile ulianza kunyang'anya watu mpaka uliingia kwa siasa ukanyang'anya watu Molo, uko na makeses mpaka zingine mlikuwa mnaji kanyagilia. Kama wewe kweli ni kijana, ni mtoto ya Mau Mau, zile shamba zenye wewe mwenyewe ulijiwekea title deed, rudishia wenye hizo mashamba. Wewe kama kweli wewe ni mtoto ya Mau Mau, IDPs wenye bado wako kwa kamp mpaka saa hii, Gachagua, mko na shamba mingi sana yenye mlinyakua na mkaiba, peana hizo mashamba kwa IDPs. Rigathi Gachagua, list of Mau Mau Freedom Fighters Kenya hii, babako haiko ndani, babako haiko ndani. Tunajua hizo list zote na kila kitu tunajua. Ya mwisho, juzi climate change ilikuwa imehusiwa hapa Kenya, na tunafurahia kama Kenya, kama kweli si pia tunaweza fika kiwango cha kuhold summit kaka hiyo. Lakini swali yangu DJ, kwa nini wenye walikuwa wanaattend hiyo summit ni wale wenye wanatembelea magari kubwa kubwa? Kwa nini wenye walikuwa wanalikwa hapo ni wale watu wenye wako kwa payroll ya mshahara ya serikali? Hakuna mtu niliona alitoka Turkana, mahali jua inachapa watu every now and then, mwenye alikuwa kwa summit. Hakuna mtu mwenye alitoka Kano, mwenye ameshinda akibebwa na maji mvua ikinyesha, mwenye anajua ubaya na umuhimu ya climate change. Si kuona mtu pale. Hakuna mtu mwenye alitoka Sudan, mahali jua ikiwaka ni kama unaota moto, mwenye aliwakilishwa mahali pale, kwa sababu wenye wanakaa kwa sehemu zenye zinakuwa affected na climate change ndio wako na ujuzi vile climate change iko, na wao ndio wako na sara yenye washaenda wanaweza ambiana. So William Ruto na Rigathi Gachagua, zile vitu zenye mlikuwa mnaongea kwa climate change ni vitu zenu na familia zenu, na hizo vitu mlikuwa mnajipangia vile mnaweza jiorganize allowances ya usiku, mkule allowances na muwe na points zenye hazisaidii mwananchi wa kawaida mwenye anasumbuliwa na hali ya mabadiliko ya hewa. Mwisho, His Excellency the President Ruto, wewe ulijiapishwa kuwa president wa nchi hii. Wewe kwanza ni ishara ya umoja, wewe ni ishara ya kuunganisha kila mtu Kenya hii. Vitu zenye unafanya saizi unataka kubagua watu mpaka opposition unataka kubagua, hatutakubali. Sisi kama sauti ya bunge Kenya mzima, Ruto, fanya kazi ukijua wewe ni ishara ya unity Kenya mzima. Fanya kazi ukijua siku moja utatoka kwa power. Wacha nikwambie leo Ruto, hata kama utaongoza miaka 1000, Ruto, kama utaongoza miaka 1000, power is fleeky and fleeting. One day, one time utakaa nje. One day, one time utakaa nje. Kwa hivyo fanyia Wanakenya kazi ukijua next time wakati utakuwa nje utakuwa umetengeneza hata watoto wako wasisumbuliwe, ama wewe mwenyewe uishi maisha mazuri. Back to wrangle yenye saizi iko kwa ODM, hiyo sio wrangle. Kila mahali kuna mahali kuna sheria. ODM as a party wako na sheria zao, na being that walikaa chini na wakaangalia wale wabunge wenye wamevurugwa hawajafanya vile sheria ya party inasema. So kama mbunge yote mwenye alivurugwa legally, na wewe kama uko na nguvu kweli ulivurugwa, badala ya kwenda kwa media, badala ya kuandika barua mingi, tafadhali kuja kwa raia, tafuta kura, uchaguliwe tena mahali uko comfortable, na hakuna mahali mtu anaweza kaa bila sheria. Nilisikia juzi Rais anasema akiwa huku chini South Rift, akiwa huku chini side za Western, ati kuna macartels Kenya hii yenye wanastahili waambiwe maneno matatu. Mimi ningeambia Ruto hivi, kando na Rai mwenye anataka kupeleka mbinguni, Rai is just but an investor. Na Rai, ile investment Rai ameleta Kenya hii ni ya kusaidia wananchi wa kawaida wenye Ruto ajali kwa kuhusu. Hakuna kampuni ya Ruto ako nayo anaweza andika wale watu wote wenye saizi wanafaulu kupitia investment ya Rai. Rai kama investor ako na haki kuinvest hapa Kenya, na yeye pia being that ni investor tu, hakuna point anastahili yeye asumbuliwe na diktetiwe. Rai ako sawa. Na anaambia Mheshimiwa Rais hivi, zile maneno matatu zenye aliongea kuhusu Rai ni maneno hatari sana kwa investors wenye wanakuja kuinvest Kenya hii. Ikiwa investors wengine watasikia vile head of state anaongea kama mtoto wa high school ati maneno matatu, jela, sijui jela, sijui enda kwenu, sijui mbinguni. Those are reckless talk. Reckless talk. Head of state, as head of state, I tell you Ruto aongee as reckless as he did. Ile ni maongeo chafu na ni maongeo haina mwelekeo na ni maongeo ya mtoto mwenye ako kwa peer group.
Yes.
So Ruto haistahili uambie investor mwenye ameajiri vijana wa nchi kazi ati maneno ni matatu, jela, si wapi ama wapi. Na huyu mtu pia akutu pale tu kutetea haki yake. Wakati raia ana invest Kenya, hata pia kuna interest yake. Na juu yeye ameandika watu kazi. Kwa nini wewe Ruto unataka kuingia kwa sekta ya sukari nyuma ya mlango? Ruto, tunajua wewe ndio unataka kuingiza mguu yako kwa sekta ya sukari Kenya hii, kwa sababu wewe pia ni mkora, wewe ni mkora tu Ruto, na wenye wamekuzunguka wote ni wakora. So as cartel as you are is as cartel as wenye wanakuzunguka. Ndio maana uliamua kuondolea kesi zote zenye ziliwashika. Ruto, kama kweli wewe unaongea kuhusu ma cartels, rudisha kesi ya Gachagua. Rudisha kesi ya Gachagua one, rudisha kesi ya Aisha Jumwa. Ruto, kuna watu wengi wakina Malala wameiba sukari mara ngapi? Hizo hauongei.
Baraza ameua.
Unaongea kuhusu mwenye analeta ajira Kenya. Baraza is a killer and he is your friend. Killer is roaming free. Mr. Ruto, if surely you are fighting cartels Kenya hii, tafadhali anza na wenye wamekuzunguka. Anza na wenye wanakupatia advice, kwa sababu the more unakuwa advice na waizi, ndio the more unatumia akili mbaya ukuja hata wewe pia uibe wa Kenya. Rai hako na haki yake, na Ruto wachana na Rai. Na kama ni kupeleka mtu mbinguni Ruto, kwanza wewe Ruto, zile kesi zenye uko nazo za kora, za uwizi, za uaji, wewe ndio mtu wa kwanza inastahili uende mbinguni, kwa sababu wewe pia umefanya maovu, wewe ni mkora. Damu, pesa za damu uliipeleka wapi? Ruto, ni nini wewe hujai pora hapa? Kama wewe saizi ndio unaweza kaa chini uone ya Rai, anza na zako kwanza, na rudisha kesi za ma-CS wakora waizi wenye ulipe kazi. Rudisha kesi zao zote kwa judiciary, files zifunguliwe upya, kesi ianzishwe, ndio tujue kweli wewe Ruto unapigania ufisadi Kenya hii.
Yes, very good.